Kusimama katika kufanya vyama vyetu vionyeshe msimamo wa hicho chama husika, ni vijana ndo wanatangulizwa mbele. Hiyo ni historia kubwa sana ya namna ambavyo vijana wamekuwa wakitumika katika masuala kadha wa kadha. Lakini tuje katika logic, ambao logic hii ni mantiki inayotokana na topiki hii ya kuonyesha kwamba vijana hawa wamepoteza ari ya kuweza kuchagiza ushiriki wa uongozi kwa maana ya siasa, lakini vile vile wamekuwa wapo affected na factor kubwa nne kama ambavyo topic imejieleza. Katika mada hii siasa na uchaguzi, siasa na uongozi imeelezwa tangu jana, kwa hiyo sitajikita kueleza maana ya haya maneno. Nieleze kuhusu uchawa. Uchawa namna ilivyo, chawa ni mdudu na uchawa ni kama pronoun. Sasa hili neno chawa, mara nyingi huyu mdudu amekuwa akikaa katika mazingira ambayo si safi, mazingira machafu. Chawa anaweza akawa kwenye nywele sana ama katika mavazi. Na mtu akiwa na chawa basi atakuwa akijikuna, hana utulivu. Ndivyo namna chawa anavyokuwa. Na wataalam wamekuwa wakiwaita kama parasite, na wako species zaidi ya 5,000. Huo ndo uchawa ulipotokea. Na leo hii tunazungumza uchawa, zipo terms zingine zilitumika awali. Wapo watu waliitwa wabeba mabegi hapo awali. Kwa nini? Walijitokeza wanasiasa au watu tunawaita mabepari au wanyonyaji ambao walikuwa na pesa, wakarubuni makundi ya vijana wakawagawa katika pande za siasa. Mwisho wa siku wale watu wakawa wabeba mabegi, of which ndo uchawa ambao unaendelea sasa. Na wapo wengine wakaendelea kwenda far, wanazungumza kwamba kuna uchawa Pro Max, wengine wakasema kwamba kuna ukupe kabisa, kulingana na yule mdudu kupe pia namna alivyo. Lakini misingi ni nini? Tuna misingi ya taifa letu ambayo inahusisha uwajibikaji, uadilifu, haki, uwazi na ubunifu. Hichi ni kitu cha msingi sana kwetu sisi vijana kuishi kwa vitendo hii misingi. Lakini utumishi wa umma, nashukuru panel iliyopita kupitia mwezeshaji wa katiba na ukatiba ameeleza vizuri namna ambavyo utumishi wa umma unaweza ukaongeza hii ari ya siasa na uongozi. Moderator ametuomba tueleze kwa uzoefu pia namna ambavyo hii ari inaweza ikaongezeka ama ikapungua kwetu sisi vijana. Mimi binafsi naiona ari ya vijana kushiriki siasa na uongozi inaongezeka kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa nikitolea mfano wa kwanza kwa kutizama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana wanasema no research no right to speak. Ukitizama wale wenye umri wa vijana na kupitia pia kanuni ya umoja wa vijana naotoka mimi kwenye chama changu, tunamtem kijana kuanzia miaka 35 mpaka 40. Wale wenye miaka 40 kushuka chini wapo takribani 80 kwa idadi ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiwatizama wenye 40 mpaka 45 wapo takribani 122. Kwa hiyo ni wabunge 202 wanaotokana na rika la 40 mpaka 45. Ila nimekuwa pia nikifuatilia mikutano ya hadhara kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan 4 R's, akihusisha reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Ameweza kuruhusu pia mikutano ya hadhara. Na nimekuwa nikifuatilia na kuwaona wanasiasa nchini, mathalani kaka yangu Zitto Kabwe kutoka ACT, asante, amekuwa akifanya mikutano ambayo washiriki wakubwa ni vijana. Ukimtizama Tundu Lissu the same, lakini ukitizama pia hata mwenezi wetu alioteuliwa juzi, utaona namna ambavyo wanaojitokeza kwa wingi kusikiliza ile mikutano inazungumza nini kwenye hadhara ni vijana. Lakini pia utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Maana awamu ya tano tulisema hapa kazi tu, sasa hivi tunasema kazi inaendelea. Na huku ukija upande wa pili wa muungano utakutana na uchumi wa bluu. Kwa hiyo wanaoshiriki kwa namna moja au nyingine ni hao vijana. Mikopo ya vyuo na vyuo vikuu, tukifuatisha historia, watu walikuwa wakiandamana, lakini leo mikopo inatoka na hakuna tena hayo maandamano. Hata pia chaguzi za marudio, lakini vile vile nikitolea mfano wa chama changu, jumuiya yetu tunalo tanuru ambalo linaoka hawa chipukizi. Tunaanza kuwaandaa ili waje kuwa viongozi na raia wema wa taifa letu. Lakini vile vile maono ya viongozi wetu wakuu wa taifa ya kujenga kesho iliyo bora kwa vijana. Kwa raundi hii ya awali naomba kuwasilisha.
Shukran sana Rehema. Nadhani sasa ile demokrasia ya kusema uchague anayefuatia, hauna uchaguzi, amebakia mmoja tu. Masud, karibu.
Asante Barwa.
Kwa hiyo aliobakia mmoja amepita kwa kishindo. Na mimi ni washukuru Maalim Seif Foundation kwa kuwaleta watu pamoja, kuwa na dialogue, watu hasa wenye misimamo na mitazamo tofauti. Na kwa sababu katika kutambulishwa